Zile nguo umezifua? Umezimaliza zile nguo zako? Vizuri. Lakini nafikiri usijali, haya matatizo tena yanakwenda kwa muda si mrefu, umesikia? Lakini nataka nikuombe kitu kimoja. Hivi imefika kipindi ambacho tunatakana mimi na wewe tunafanya ibada kwa wingi. Umesikia? Tunaamka kusali, tunaomba Mwenyezi Mungu. Ili Mwenyezi Mungu aweze kutupatia bora zaidi. Nahitaji nitafute mama yako mwingine ambaye atakuja kulea. Maana wewe kukaa peke yako hivi mimi sipendi. Baadhi ya kazi nyingine unazifanya fanya nini? Sasa na nahofia na kuleta mfanyakazi hapa, wale wafanyakazi wengine wezi, wengine wahuni, hata kaleta ufizuri hapa ikawa balaa. Kwa hiyo najifikiri kutafutia mama yako mdogo mwingine. Alafu wewe unisaidie sasa kwenye ibada. Kila ukisali omba Mwenyezi Mungu atusaidie, atupatie bora zaidi kuliko mama yako mzazi. Hivi unajua Mungu anaweza akatukirimu mwanamke mzuri atakayekuja kupenda, atakayekuja kulea, Anakupatia chakula chako kwa wakati, kile unachokihitaji, ili nguruwe urudi kuwa na nuru tena unaweza kupendeza. Sasa hivi unaweza kufifia fifia. Kwa sababu yote ya mama yako. Sivyo? Utanisaidia kwenye ibada.
Ni kweli.
Unaniahidi utasimama kabisa. Na ibada hata usiku nikiamka utaamka, lakini wewe usingizi wako sasa.
Taamka.
Utaamka. Hilo nitashukuru sana tena sana. Yaani ukumbuke hata bila kuamka, hata kila ukimaliza tu swali, ukimaliza swali unaniambia dua, Mwenyezi Mungu jalie baba yangu apate mwanamke bora kuliko mama yangu ambaye atakuja kumshika vizuri baba yangu. Sio, sio. Nafikiri hata ulikuwa ufaidi sio mama yako. Usikumbuke mama yako analeta vituko. Lakini pamoja na yote ni mama yako. Ukiwa unamuona unamsalimia hapana kumchukia, si ndio? Na unamwombea dua pia mama yako, Mwenyezi Mungu afanye nini amuongoze kwa ajili. Kwa sababu hatujui matokeo huko. Maana ikiwa Mwenyezi Mungu hatamnusuru kule, anaweza akakutana na mabalaa na makubwa huko. Umesikia? Na ala ala Nura. Ala ala ujiepushe kuwa na tabia za mama yako. Uwe binti mzuri mwenye adabu, mstaarabu, unaijua watu, heshima ya watu. Umesikia? Usione mama yako ambaye alikuwa anayafanya hapa, alafu siku moja nao uende kuyafanyia mtoto wa watu. Umesikia? Wanaume hatuko sawa, tumezaliwa tofauti na kila mtu ana tabia zake. Kuna wengine kwa zile tabia mama yako alikuwa anafanyia, angetoka hapa na mimi barazani. Angetoka hapa hivi kote hamna kitu. Au hivi vidonda madore na kina na kadhalika. Tunasikia huyu mama jirani yetu kisa kila siku anampanga box kila siku. Tunasikia kila siku anapiga makelele na nini. Kumbe jiepushe kabisa kuwa na tabia kama za mama yako. Na mimi nitakwambia ndio Mungu aweze. Sawa. Ulikuwa umeshasali dhuhuri? Ulikuwa umeshasali? Basi nenda sasa, nataka nimuite yule ustadhi wako aje akudurusishe. Sawa? Kaandae msahafu wako. Najiuliza hili swala. Inaweza kaita mwanamke mwingine akawa baadaye akawa ananipigia mtoto hapa, si ndio tutauana. Kila imani inshallah Mungu atatupatia kheri zaidi. Mwenyezi Mungu atupe waja wake. Nishushie kabisa.
Naam, samahani dada, kama nilivyokuambia sikufahamu, japokuwa nimekaribisha ni kawaida, lakini sijui unatafuta nani au una shida gani?
Mimi naona haina lazima wewe kunifahamu. Kikubwa nimeagizwa hapa. Sasa sio lazima wewe unifahamu.
Umeagizwa na nani?
Ha?
Umeagizwa hapa na nani?
Nimeagizwa na mpenzi wangu, yaani roho yangu, ambaye ndio baba mwenye hii nyumba. Sasa sielewi kwa nini kuna niuliza uliza maswali mengi, nikaribishe niete hata chai ninywe. Maswali mengi naona
Samahani, dada, naona labda umejidanganya nyumba, umejidanganya nyumba.
Najidanganya.
Yeah, so hapa ni kwangu.
Hapana. Ni kwako?
Ya naishi hapa na mume wangu ambaye anaitwa Abdul. So huyo mpenzi wako sijui nini, labda umejidanganya address, sijui, lakini
Sikujidanganya kitu, mimi nimetuma kukusaidia weye, kusaidia roho kushinda.
subhanallah. Hivi unataka kuniambia mume wangu mimi ndo amekutuma hapa?
Sio mume wako, mpenzi wangu mimi ndo kanituma hapa.
Kwa mume wako angekuwa hata na shida ya kunituma hapa, mimi nije kukusaidia leo kushinda. Elewa hicho kitu.
Naona labda umejidanganya.
Umeshindwa kulea mume, kanituma hapa nikusaidie kumlea.
Asalamu alaikum mama.
Haujui kulea mume.
Samahani kwa kusumbua, lakini kuna mwanamke hapa, msichana sijui katokea wapi, lakini kwa naongea maneno ya maajabu sana. Eti katumwa hapa na mpenzi wake anisaidie kulea, yaani anaongea vitu vya maajabu. Kaambia wewe amejidanganya nyumba ona.
Okay, sikiliza basi. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Achana kwanza na hiyo upuzi. Wewe cha muhimu, muandalie mgeni chai. Si unajua hujafunzwa kwenu namna ya kupokea wageni. Just mpokee mgeni vyema.
Hivi mama wangu, umesikia kuwa nimekwambia?
Hey, please, please pokea mgeni na mtendee kila anachostahili kutendewa. Nyingine, see you later. Bye.
Maswali mengi ya nini? Umeridhika kwa majibu umepewa huko? Umeridhika?
Sikia nikwambie, kwa sasa na imani una furaha kubwa sana, lakini kumbuka wewe ni mwanamke mwenzangu.
Sana sana sana.
Ambacho umenitendea leo, kesho kinaweza kikakufikia. Akiwa ameweza kukinitendea mimi, na wewe unaweza kukutendea.
Namtendea kitu. Umeshindwa kumlea.
Malipo hapa hapa duniani.
Umeshindwa kumlea. Acha unani
Subhanallah. Mimi siko mwanamke wa maneno.
wamekwambia nipe chai ninywe.
Umefika hapa, samahani.
Mwenyezi Mungu ni Rahmani, mwenye huruma na waja wake. Haitowezekana hata siku moja uamke ufanye ibada za usiku tu ufeli. Never. Haiwezekani.
Ika.
Niletee vitu nile, kachipsi mayai hapa, kasoda ka citron ndo niletee hapa lo. Nashindwa kulea mume alafu najifanya sijui nini na nini. Ndo nimefika hapa.
Bado tena angalia angalia tu. Mapicha picha haya.
Kama maajabu vile sijielewelewi, sijitambue tambue. Hii vita nimepigana miaka wewe unajua mwana, unajua.
Mwana.
Sasa leo ni full mafuraha, full
Sasa
hata nipige makofi ya nini? Ya leo.
alala soda, alala.
Acha kwanza. Hii ya leo. Sasa tamalikia.
Ete.
Welcome back.
Bora.
Leo na wewe acha nikusabu wala. Nakuvika taji kabisa.
Yaani kumbe nikawisa ndugu yangu.
Mama yangu nitumie.
Wanasemaje? Ni Chelsea.
Yes.
Vyovyote vile, vyovyote vile.
Pasua chupa. Jamani. Unajua kwambia kitu? Hapa hivi nimekuwa nimekauka. Maana kuongea.
Mwe ule
Hawezi kuongea.
Angalia kwanza mtoto gisa amekaa kwanza, unamuonaje? Mtoto kipotabo kitumbua si andazi kifa aozi.
unajua nini?
Umeona?
Alikuwa na nafasi kabisa kukaa hapa.
Huyu mtu na wema.
Mtoto unamwona?
Yaani
Ushawahi kuona mwezi unang'ara mchana? Uzuri sana, uzuri sana sana. Yaani rangi yenyewe imemkimbiza, ilikuwa inampopoa macho.
Wewe nimekwambia tu mwanamke mwanamke mwenzake. Hata ufanyeje abanduki.
Ile siku nilikuona kama boya.
Umenichukulia kama kukua.
Ile siku sikudanganya, nilikuona kama hizi imeanguka maziwa sio sahihi.
Kumbe nichukulia kukuwa kienyeji.
Ah, lakini mwana. So unasikia kwanza nina full furaha moyoni. Na nichukue nitumie nafasi hii kukaribisha, feel free. Hapa ndo kwako.
Nimeshakaribia.
Tande tande zote zimetoa humu ndani toa, shombo za maharage zenye umekuta humu ndani fukuza.
Na kama kawaida.
Yaani chukulia kama umenizaa upya. Alafu wewe, si unaona wewe?
Ile ringi umevua.
Special for you. Yaani ipo kabisa.
Iko? Mimi wanakuamini, wewe hauna kazi mbovu ndugu yangu.
Yaani wewe nilikuwa na uwezo ningekununulia jana. Kwa hii moja umenitua mlima wa hela. Ule mwanamke nikimkumbuka hata soda ishuki.
Eh bana. Ah, acha mambo kwanza. So, kama ishiki unatazama kwanza hapo kidogo.
Sahau hivyo bwana,
Eti eh?
Eti.
sahau hivyo, tuanze mwanzo mpya, tufurahi. Hapo mtu mwenye ametuunganisha tumwandalie kazawadi.
Kama
Unakumbuka hiyo?
tafadhali, tafadhali naomba ungetuachia nafasi kwanza kidogo.
Eti uroho.
Soda utamalizia njiani. Kidashe tafuna baba. Kidashe tafuna mwana.
Mwana.
Mama nimepambana. Sema atoke hapa, atoe mguu hapa. Nimepambana sana.
Kuhusu tayari mapambano tumeshinda.
Naam.
Kuhusu hayo tuachane nayo.
Kwa sasa kupangilia, kutengeneza, kujenga mautamu yetu, mausalama yetu.
Naam.
Yaani humu ndani raha iwe juu ya raha, utamu iwe juu ya utamu.
Kabisa. Naam.
Unisahauishe kabisa, unifute yale ambayo nilikuwa nayo kichwani.
Kabisa. Kama kawaida ile usijali kabisa.
I'm the best.
Eh? Unaiongea kweli au unaongopea? Hivyo unasema kweli Abduli ndio kafikia katika uhuni kama huyu? Hebu ngoja kwanza. Amekupa talaka?
Hapana kaka, hajanipa talaka, lakini nimeshindwa, nimeamua kutoka. Siwezi kukaa nikasubiri talaka gani? Hii ni talaka tosha kuniletea mimi mwanamke ameninyanyasa, amenidhalilisha. Hii ni talaka tosha kwangu kwa kweli, si uvumilivu umenishinda.
Unasema haujatoka na talaka?
Hapana kaka, nimeshindwa, nimetoka, nimemwachia mwanamke kaniambia ameenda kufanya kazi ambaye mimi imenishinda. Kwa kweli nimeshinda, nimemwacha naye. Nimeshindwa, nimewacha wote, basi nimeshinda kweli. Nimejitahidi kadiri na uwezo wangu.
Lakini pamoja na hivyo dadangu, huwezi ukatoka toka tu hivyo tu katika uzima wako kaja tu ukakurupuka. Taratibu za kutoka katika nyumba ya mume wako zinafahamika, sio kurupuka kwa sababu umekosana naye na kadhalika tu unatoka moja kwa moja.
Hii ni zaidi ya kosa kaka, ni zaidi ya kosa.
Hata kama mtu anaweza kama amefanya kosa, lakini wewe kukimbilia kutoka sio ndio ustaarabu, sio ndio usuluhu. Unataka kutupigia angalau simu wako, wapigia washenga wake wakaje pale wajue kinachoendelea.
Siwezi nikaikaa pale na ule mwanamke, elewa hicho kitu. Mimi siko mfanyakazi pale. Siko mfanyakazi pale eti nikae mwanamke mwingine ndo anihukumu, mwanamke mwingine ndo atoke chumbani kwangu kaka. Aje. Sasa mimi nakuwa nafanya nini pale? Ninaikaa wapi? Naishi wapi? Mimi ni nani pale? Siwezi kabisa, hapana. Kama ni talaka itanikuta hapa basi mimi nimeshinda.
Kwa hiyo unasema kaweka mwanamke mwingine ndani, huyo mwanamke kama alifanya naye ndoa
Hakuna ndoa kaka, ni uchafu, ni laana ambayo inaendelea kwa ile nyumba. Analeta hawara mnyumba mbele yangu. Ni mnuksi na mikosi na ni laana. Siwezi nikabaki pale. Haji talaka yangu itanikuta hapa, lakini kaka naomba unisamee, siwezi nikabaki pale.
hivi kweli? Sasa hivi Abduli ameshikwa na nini ya ilahi?
Nimeshindwa.
Ameshikwa na nini mpaka kufanyie unyama kama huyo? Au labda na ulikuwa unamnyanyasa labda. Au labda kuna kitu ambacho ulikuwa unamfanyia huyu ambacho si kizuri. Maana siamini ninachokiambiwa, siamini ninachokiona, siamini kama Abduli leo anaweza kukufanyia unyama ushenzi kama huyu. Sasa mwanamke hata kama humtaki, si unamwambia mapema tu. Maana huwezi kukuletea kuwafidhuli wafuska wanawake wahuni.
Kaka, hakuna cha sijafanya, hakuna cha sijajitahidi. Nimevumilia mengi. Haya ni kombe ni madogo.
Sasa nasema vipi?
Ni madogo.
Wewe subiri hapa. Mimi nakwenda kule kwa Abduli kwanza nimsikilize vizuri. Kiza na mkasa kukufanyia ushenzi kama huyu. Kwa sababu haiwezekani tukae tu ovyo ovyo. Haiwezekani kabisa. Siamini kabisa kwa maana. Vipi, yuko wapi bwana Abduli?
Yuko chumbani. Ananiambia kama hana muda wa kuongea na yoyote.
Uniambia kama ni boyfriend yake.
Namwambia kila kitu.
Uniambia kama ni mimi shemeji yake nataka tuongee.
Nimemwambia shemeji yako nakutafuta, lakini hana muda wa kuongea na wewe. Labda kama unahitaji kurudia na nafasi ya dada yako, tuambie tujue.
Unasema
Umenisikia?
hayo kakutuma hayo au wewe unatoa kinywa chako pekee?
Hana shida ya kuongea na wewe. Imeeleweka hiyo? Hana shida ya kuongea na wewe. Nimemwambia shemeji yako usijue hana muda.
Hivi dada, hebu subiri. Hivi unajua uzito wa neno ameweza kusema wewe?
Mimi naona hutaki kutoka hapa, unang'ang'ania. Mimi naona labda unataka kurudilia dada yako hapa.
Kwa sijui kama kuna wanawake ambao wanaweza kuvaa baibui kama hivi, wanajistiri kama hivi, ambao ni wakosa adabu kiasi chote hivi. Kumbe kwa mkosa adabu kiasi chote wewe binti. Eh? Mimi nirudie afya ya dada yangu.
Sasa unatafuta nini hapa?
Babako acha kutumana naye huko alishasema
Mimi kwanza sijakutafuta wewe. Nimekuja kutafuta shemeji yangu ili niongee naye.
njoo sasa kanituma yeye.
Sasa hii ndio maana yake, ndio majibu kakutuma wewe na mimi.
Njoo kanituma hivyo hivyo, ungeenda tu.
Hii Bible mimi ndio nimefanya makosa, nimekuta nimekuta ndio nimekukuta hapa. Samahani kwa nitakuwa nimefanya makosa. Lakini mabati ni mimi nimekuta hapa. Ungenijibu hivyo niko wapi? Nje ya ua au huko nje? Kada cha mtima kuni.
Watu wasumbufu, wasumbufu, dada yake msumbufu, yeye tena aje kusumbuana hapa.
Shamira vipi?
Alhamdulillah, kwenye hali
Niambie kwanza leo chapati leo tena za maji.
kawaida kaka, siku hizi unajua tumesoma
Sio nakwambia sawa, ninasema leo chapati tena za maji.
kama kawaida, hamna shida.
Umeshaanza kuroga kuroga ile mambo yako au?
Nasubiri Nura alitaka nipike naye ajifunze, mbona nasubiri kaka.
Ndio namfundisha fundisha mambo.
Na.
Itakuwa bora zaidi kwa sababu kumfundisha kesho kesho kutwa tukiwa tutakuwa tuko pamoja. Anifanyie mambo ya kwa sababu mimi kama kuna maradhi napenda chapati za maji. Katika vitu unavyojua kuvipika chapati za maji. Safi kabisa.
Najua tangu utotoni ulikuwa nazimisha. Yaani nikigeuka tu umeshazila.
La. Yaani hiyo moja kiukweli. Alafu jambo lingine nilikuwa nasema, nani yuko shida gani?
Yaani ni majirani huko.
Angalia si ni Nura huyo.
Hapana, hajafika. Muda bado.
Na nilikuwa nasema hivi.
Ulikuwa nasema na
Ukitazama sawa na hali ya hewa jinsi ilivyo kwa sasa. Mawimbi ni mengi, matatizo ni mengi. Sawa, shida ni nyingi.
Kabisa.
Ndio nilikuwa nasema hivi imefikia wakati sisi kuongezea sasa ibada. Kuongeza ibada usiku, tuamke usiku, tumlilie Mwenyezi Mungu, nasikia Bwana, ili angalau wewe upate faraja na mimi nipate faraja. Lakini tukakaa tu hizi hali na nini, unajua wakati mwingine nakuwa najiuliza sisi tunalala tunayo sisi, kuna laana ambayo mzee ametusababishiaga au nini?
Yaani kaka, acha, hakuna kinye mimi sijui, hakuna kitu sijafanya. Yaani hapa niko hapa ni basi tu, sijui nishike nini niache nini, lakini naona fikra yako sio mbaya, hakuna zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Yaani tujitahidi kwa sababu Alhamisi saumu ya Beza inaanza tarehe 13, 14 hadi 15. Hizi nataka tuzisaumu pamoja. Tuamke usiku, tumlilie Mwenyezi Mungu, ule Mwenyezi Mungu kwa kudra zake anaweza katenda miujiza.
Inshallah,
Kwa sababu nimegundua, unajua sisi tuko matatizo lakini ibada zetu ndogo.
inshallah. Kaka tunajitahidi yani.
Sasa tunajitahidi lakini bado ndogo, lazima tuongeze.
Eh,
Kwa sababu unapofanya ibada unaona kama majibu hayajashuka, unataka kufanya nini? Uongeze. Kama ulikuwa usaumu na saumu, askari zinaongezeka.
inshallah.
Haya na yale, ili mambo yazidi kushamiri zaidi. Mwenyezi Mungu anapenda watu kumlilia sana, kumng'ang'ania. Wewe ndio unakuwa mvivu. Juzi nimeamka na kuamsha, oh, nakuja. Nakuja.
Kwa kweli kaka, mimi nashinda nalia macho mazito, nashinda nalia kwa sababu ya matatizo
Nimeweka ibada. Hayo machozi unayoyalia sasa ndio unatakana uyalie kwenye msala. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu anapenda waja wanaomlilia. Ukitoa chozi lako kwa ajili ya Mola wako, basi Mwenyezi Mungu hupata huruma. Kwa hiyo ndio hivyo inshallah.
Inshallah.
Wewe acha uvivu, unalala sana.
Sio kulala sana kaka.
Na ajabu unalia sana, unalia mhewa, unasema machozi kuyalia kwa Mola wako. Hivi ni wakati wa kusimama. Unasema tusimame tumlilie Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Ehe. Kwa sababu tumeshaambiwa sasa, sio sasa kasema ibada za usiku zina nguvu sana.
Inshallah. Najitahidi lakini kwa wale mume wangu bwana.
Kwa nini mume wako hakuumbwa na Mwenyezi Mungu?
Ni mkorofi sana, ni mkorofi sana na ukishaona mwanaume anakuletea mwanamke mwingine basi sina nafasi tena.
Tumeshaambiwa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hata kama mimi najua sikusoma kwenda Warabuni, kidogo kidogo baadhi ya aya nazijua. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Sasa wewe
Sasa kaka, wote akubadilishie mke wako au akupe mwingine?
ule habibi sisi kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi naomba Mwenyezi Mungu anipatie bora zaidi.
Mwingine bora zaidi.
Bora zaidi. Wewe ndio umeng'ang'ana.
Si ambadilishi ni mama mtoto.
Wewe ndio umeng'ang'ana, sijui. Unataka Mwenyezi Mungu ambadilishe. Sasa anaweza lakini mimi kikweli mimi sawa na vitimi niliyofanyiwa.
Eh, watu wangu nampenda pamoja na yote nampenda kweli.
Wewe unajua kama kufumania mke wako Wewe kuna vitu vingi.
Kaka, wameniletea mwanamke ndani kwangu.
Wewe yule ni mwanaume ambaye labda angalau hata anaweza akamuoa akawa na masna wa thulatha wa ruba.
Ah.
Lakini sasa mimi sasa mwanamke ndio kafumaniwa. Ni haramu.
Umesikia?
Haramu. Haramu.
Sasa usikose kuniamsha, mimi naenda kuangalia kama Nuru ameshafika.
Mimi nitakuamsha leo kama uamke na kumwagia bido la maji.
Sipiki chapati kimwagia maji.
Inna lillahi.